Nasoma kwa jina la Yesu.
Asante.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini.
Ya pumzi ya uhai akawa kiumbe hai. Tangu pale Adamu Mungu alipomuumba, hakuna sehemu andiko inasema kwamba Adamu alikuwa na nguo. Bwana Yesu asifiwe. Tangu pale Mungu alipomuumba, kipindi kile Adamu aliendelea kuishi na mpaka ameletewa na ubavu, akaletewa na mwanamke yule msaidizi ambaye ni Hawa. Mpaka pale Adamu hakutambua uchi wake. Alikuwa hajajua kama yuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa? Mnanifuata vizuri? Sasa wakati sasa Adamu ameasi, ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, amekula lile tunda aliloambiwa asile. Biblia inasema kwamba kitu cha kwanza akajitambua, akakuja kujiona kwamba yuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adamu alipojikuta yuko uchi, manake macho yake hii ya nyama iliangalia akajikuta yuko uchi. Lakini awali alikuwa ni yule yule, aliishi vile vile, alikuwa hana nguo, lakini alikuwa hajasema yuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Manake hapa nataka nikuonyeshe picha ya macho ambayo sio moja tu, macho aina mbili. Manake awali Adamu aliishi kwa macho ambayo sio haya macho ya kawaida. Kwa sababu kama angekuwa na macho hii ya kawaida ambayo wewe unayo na mimi ninayo, angetambua kama yuko uchi. Lakini baada ya kuasi, baada ya kuanguka, Adamu akafunguliwa macho mengine. Yale macho ambayo yalikuwa ya mwili yakaona sasa kujikuta yuko uchi. Ndio maana alikimbia. Akaona mimi ni uchi sasa, ngoja nifanye nini? Kwa sababu Mungu alimuuliza, nani alikuambia kama wewe uko uchi? Bwana Yesu asifiwe. Nani alikuambia? Sawa eh? Kwa hiyo nataka nikuambie mpendwa ambao unanisikiliza, sisi lazima uanze kujifunza kwamba kuna vitu ambavyo vimefungwa katika maisha yako na mara nyingine unashindwa kutambua ni wapi ulipo. Kuna watu hawajui wametoka wapi, wako wapi na wanaelekea wapi. Tunaelewana hapa? Kwa sababu kuna vitu ambavyo inawezekana vimefungwa kwako vikakufanya kushindwa kujitambua na kuelewa ni wapi unakoelekea. Wengine Ukristo kanisani ni kwa sababu tu ya mama anashiriki sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeuliza watu wengi.